Au tukakope mzee pale. Kope msosi afu tutawapitishia hela yako.
Ukamkopa wakati anatudai ya juzi umemlipa, ya jana umemlipa.
Ah. Nani babu Ayubu?
Hold up. Wait a minute.
Au tumtipie tukanani tukamwazime hata. Ah, utamwazima mtu hela una mpango wa kumrudishia mzee.
God have mercy upon us.
Sema, umesikia? Hapa, sawa. Si ndo anatoka pale kwake. Twende kwake tukamuulizie. Tukimuulizia tunajichelewesha mpaka tule. Tutajua bwana tuna mchongo naye. Umelipata hiyo? Sasa tuvizie tuzunguruke kwa nyuma hivi. Mchenzi kwa idea.
Karibuni.
Asante. Ayubu!
Ayubu ametoka, mmepishana naye sasa hivi.
Ah, bwana masiala bwana. Mkuu tuko sebleni.
Kweli sasa hivi ametoka.
Sasa anaondokaje? Tumekubaliana naye tunakutana naye saa hizi.
Kwani yeye aliwaambia mkutane saa ngapi?
Jana tumeongea naye saa ngapi?
No, unajua sisi tuna program naye.
Really,
anaweza akajua tumekurupuka.
Ngoja nimpigie.
Sisi tuna
Ah, usimpigie, angalia saa tu. Angalia saa ni saa ngapi?
God have mercy upon us.
Saa 9 na dakika 28.
Ah, tumemchelewa.
Tumekubaliana naye saa 9. Ah, basi anaenda sana na muda.
Tumemchelewa.
Na kurudi kasema saa ngapi?
Hajasema. Yeye amesema tu mimi natoka kaondoka.
Sasa hapo sasa ungekuwa hata una dakika ungempigia.
Naweza kumpigia.
Ah, acha tu. Acha tu, si tunaweza kumsubiri.
Hapo hatuna namna kwa sababu unajua tulikuwa na program naye.
Sasa ile ratiba ya kule we cancel. Tumsubiri tu kwa sababu huyu inabidi tuonane naye leo, yani tuki kwa sababu tuna kazi naye. Tuna kazi tutakiwa tukubaliane naye tuifanye.
Nani ya chakula maana tunaenda tukale kule afu ndo turudi tena hapo.
Shit, hicho sasa.
Niliagiza chips mayai sahani moja na mishikaki hapa, sasa ni chakula cha mtu mmoja. Kama inawezekana nilete mmoja ale, kuna kuku hapa na wali nipike chapu, mwingine ale kuku na wali.
Sawa, ngoja nisubiri, ngoja nisubiri tu.
Ah, wewe usubiri wali.
Nisubiri nini nani?
Kuku na wali.
Kuku na wali. Mpe tu nani huyu chips.
Sawa, mimi nipe hiyo.
Ngoja tumsubiri kiongozi hapa.
Ila tumemkosea, utatuombea samani.
Hiyo tulikuwa na issue naye ya msingi uweze
yule. Ah, yani tumemkwaza, atakuwa amekasirika.
Ya msingi sana.
Ah, basi haya, nashukuru.
Really, nigga?
Hicho chakula si ni chako?
Yaani sasa hivi.
Wai wai sasa asije akatukuta eti. Asi nani tu ngoja tumsikilizie hapo. Maana tuna issue naye ya msingi. Haichukui muda sana nani?
Sasa hivi.
Uchangamke. Maana hapa.
Wetin dey worry this one? Who be this one?
Unajua huyu bro wetu bwana huyu. Kwa mishe nyingi sana anatuitaga.
Yaani huyu ni umesikia nini shemeji?
Eh.
Katika mabro ambao sisi wanatuthamini. Bro Ayubu.
Shida hiyo.
Kama anavyosema bro hapa apendaki kutuona tunakaa kaa ovyo bila kazi.
Hapa mfano angekuja eti asitukute, tungegombana wewe.
Jamani.
Ngoja tu atukute.
Ila mimi hakuniambia kama ana wageni.
Atakuwa alijisahau.
Msiri yule. Ngoja tule tu kwanza hapa afu tumsikilizie hapa.
God have mercy upon us.
Ah, sasa hivi.
Sasa hivi. Wife, naona ongea
Wageni wangu wako.
Mimi.
Wamekuja wamesema wanamuulizia Ayubu hapa.
Karibuni.
Freshi.
Tunaendelea vizuri.
Bro, mimi kaa hapa kwa nani? Mzee Asumani huyu si ana vyumba vya kupangisha? Mimi ndo naishi hapa.
Basi kujui.
Nimesijamia muda. Huyu anaitwa Dula. Yeye alikuwa anakutafuta, sijui kuna dili alitaka umpe. Ndio nimemleta.
Ah, yaani yaongea na mimi. Una dili gani la kuongea na mimi?
No. Unasikia blaza Ayubu? Mimi na huyu ni washikaji, yani huyu
Sio sana yani. Kwa sababu mimi nilikutana naye mtandaoni tu akasema yeye si mwanaharakati na mimi mwanaharakati.
Tumchane ukweli na nini? Blaza Ayubu ajue anatusaidieje.
Sasa mkienda kwenye point moja kwa moja nasikia.
Huyu mimi, yaani huyu mimi ni mwanangu kabisa. Yaani ni mshikaji wangu ile toka nitoke.
Nimesemaje? Yaani mngeenda kwenye point moja kwa moja ili niwaelewe niwasaidie.
Unasema yani ukinikosa mimi umempata huyu, ukimpata huyu umenipata mimi. Yaani huyu ni ndugu yangu kama.
Sawa.
Ni mshikaji ndo tumesema tuje tunani tukusikilize.
Mnisikilize, mniwasikilize.
Yaani wewe msikilize huyu ana shida na wewe.
Ah, okay, sawa nakusikiliza.
Sasa sio mimi, yani ni sisi.
Wewe unanijua mimi?
Muulize.
Sasa si mlikuwa wote?
Ah, huyu yani huyu wewe muulize huyu yeye alikuwa na nani, mimi na nawa.
Ah, yaani umemsindikiza tu.
Eh. Wewe muulize.
Yaani kweli ndo unaniacha mwenyewe kweli hapa?
Ah, si kijana. Nakusikiliza. Mwenzako asema wewe ulikuwa una miadi na mimi ya kuonana. Ulikuwa unasemaje?
Wamekuja wote hapa wakasema unawapaga kazi.
Mimi sije kumpa mtu kazi. Wewe kijana, sikiliza. Hebu fanya uende. Fanya uende.
God have mercy upon us. Jamani.
Hao ndio wezi wenyewe, unajua usikaribisha karibisha watu ovyo.
Afadhali tumewatoka mwanangu. Wamekuruhusu au umeondoka mwenyewe?
Ndugu yangu, hebu nisikilize basi. Mbona masimu mengi siku yenyewe ishakuwa mbovu hii? Nimekwambia kwa Dar es Salaam supermarket moja kali ni Home Market Supermarket Mbezi Africana. Hatuelewani nini sasa? Quality, vitu ni quality, alafu bei ni ndogo kabisa. Mbezi Africana Home Market Supermarket, unielewe? Ah.
Sema afadhali tumekula jembe langu. Yaani hapa tuenze.
Umekula na nani wewe?